Vitanda vya kamba ni vitanda maarufu kwa wakazi wa maeneo ya mwambao. Vitanda hivi licha ya kutengenezwa kienyeji vimekuwa na thamani kubwa hasa katika maeneo yenye shughuli za kitalii, kwani mara nyingi hutumiwa kama vitanda mahususi katika maeneo hayo. Mara nyingi watalii wawapo katika maeneo ya fukwe za bahari huvitumia vitanda hivi kujipumzisha. Hapa ni eneo la Amani Freshi, eneo maarufu kwa utengenezaji wa vitanda vya kamba kisiwani Unguja. Shughuli za kutengeneza vitanda zikiwa zinaendelea. Kwa hakika ni kazi ya kujitoa, kwani mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Zana mbalimbali hutumiwa kwa ajili ya kazi hii, ikiwemo misumeno, patasi, vipande vya miti pamoja na kamba za usumba. Malighafi za kutengeneza vitanda hivi zote zinapatikana hapa hapa Zanzibar, na kufanya wananchi walio wengi kuweza kujishughulisha na kazi hii na kujipatia furusi.
Wateja wetu kwa sasa wakubwa, msimu wa utalii unapokuwa ni watalii, yani watu wa mahoteli ndio wateja wakubwa. Baadhi ya msimu, kwa msimu inakuwa kaa low season, basi wateja wetu wa kawaida.
Je, mbali na matumizi haya, hapo awali vitanda hivi vilitumika kwa shughuli gani?
Awali vitanda hivi vilikuwa vinatumika kwa watu ni malazi ya kawaida. Kawaida nyumbani lazima uwe nacho hichi kawaida hapo zamani. Baadaye kaja wazazi wanataka kuzaa, wakishazaa wapate hichi kujikotea moto. Mara nyingi wagonjwa wakishakuwa hali zao si nzuri sana wapate vitanda hivi. Sawa. Na jengine hilo ndo kubwa zaidi, mtu akafa itabidi sisi mara nyingi lazima tukipate hichi cha kuoshea maiti.
Aidha, sekta ya utalii imeongeza uhitaji wa vitanda hivi, kwani huwezi kupita katika fukwe zenye hoteli za kitalii usione kitanda cha kamba. Hii ni dhahiri kuwa vitanda hivi vina hadhi na thamani kubwa kwa watalii ambao hupenda kuona vitu tofauti na vile vilivyopo katika nchi zao.
Wageni tunaopata wengi, watalii wanaotoka nchi za nje wanaokuja hapa kwa ajili ya utalii, wanapenda sana vitu vya asili. Kwa hiyo huwa wanavutiwa sana na wakikuta mazingira kama haya. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho mahoteli yote upande huu wa pwani tunapenda kutumia vitanda hivi. Na kingine, unaona vitanda hivi vinakaa nje, hatuviondoi. Kwa hiyo mvua, jua viko hapa, na hizo kamba hazina tatizo lolote, hata ukiviacha hapo havina tatizo. Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo hatuna haja ya kutafuta sehemu kuviweka, sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo maana tunapendelea pia hivi.
Mbali na hayo, utumiaji wa vitanda hivi husaidia kiafya.
Katika mwili wa binadamu, unajua unahitaji kupata kitu ambacho ni kigumu sana, at least kinakuwa smooth. Hivi vitanda kidogo vilivyotengenezwa vimetengenezwa katika hali fulani ambayo vitaufaa mwili usiweze kupata tatizo lolote, uweze kukua kwa yani matatizo ya uti wa mgongo yani kidogo hayo huwezi ukapata, au kama una tatizo kama hiyo ni rahisi unakuja kujinyosha hapa kidogo. Matatizo kama hayo pia inapunguza, inasaidia, una relax kidogo kwa mgeni au mtu yoyote ambaye ni mtumiaji wa vitanda hivi vya beach.
Naam, kwa hakika fursa za kuishika furusi zipo nyingi visiwani Zanzibar. Ni vyema kila mmoja akatimiza wajibu wake kwa kufanya kazi na kuondokana na utegemezi. Hadi wiki ijayo, kutoka makala ya Furusi, mimi ni Ali Isa.